Profesa Pacifique Malonga, najitambulisha kama Munyarwanda Mswahili. Munyarwanda Mswahili kwa maana ya kwamba mimi nimekuwa Mswahili na nimependa Kiswahili mno kiasi kwamba baada ya kufundisha asasi nyingi za Kiswahili ikiwa ni pamoja na kukipigia debe, nimeamua sasa nianzishe maktaba ya Kiswahili. Lakini kwa kuwa ni maktaba ni nahitaji mambo mengi, nikawaomba hawa watu wa maktaba kuu ya umma ya Kigali, tukasaini mkataba kwamba mimi nianzishe Kiswahili kona, sio maktaba, kwa sababu maktaba ni hii yote kubwa, huwezi ukaianzisha ukiwa ni mtu mdogo kama mimi. Ndo hapo nikaanzisha hii kona ya Kiswahili nikitumia kwa kuwapa tu vitabu vyangu mwenyewe ambavyo nilikuwa nimetunga, nimeandika mwenyewe, nikaweka nakala katano. Tangu wakati huo sasa ilikuwa ni miaka 5 iliyopita, 2018, na sasa vinafikia zaidi ya 500. Nimefanikiwa kukusanya vitabu kutoka kwa marafiki zangu kutoka university au chuo kikuu cha DaresSalaam, Nairobi na pengine pote pale. Sasa sana sana watu kutoka Tanzania na kutoka Kenya, baadhi yao ni wengi tu, siwezi kuwataja majina. Na kabla ya hapa nimeanzisha vipindi masomo ya redio na TV Rwanda kwa muda zaidi ya miaka 10. Nilikuwa nakwenda mara 3 kwa wiki, na pamoja na kwamba sikupata pesa au sikupata utajiri, lakini kidogo jina langu limeingia kwamba huyu mtu kujitolea kwake ni zaidi ya hizo pesa. Nakutana vijana kila ninapokwenda, walimu wa Kiswahili wanaambia tumejifunza kwa sababu ya vipindi vyako vya redio. Na nimechukua na nafasi kama miaka zaidi ya 2 pia, nikawa nazunguka kila, yani Rwanda nzima na kwenda katika mikoa yote ya Rwanda, na nimenahamasisha tu, naonyesha nini maana ya Kiswahili, kwa nini tujifunze Kiswahili, manufaa kimetoka wapi, kinafika wapi, kinakwenda wapi. Wazidi kuhamasisha na kukipenda Kiswahili kwa sababu kina historia ambayo si nzuri Rwanda, na ndio maana watu hawakichangamkii sana.
Ni nini kilikusukuma wewe kiasi cha kuwa mhamasishaji wa lugha ya Kiswahili nchini Rwanda?
Najua ukombozi mzuri ni kukomboa vichwa vya watu. Nikasema hawa Wanyarwanda ambao wanazungumza lugha moja tu ya Kinyarwanda na hizi lugha za Kifaransa sana sana, inakuwaje hawajifunzi Kiswahili ambacho ni lugha kwa kweli kwangu mimi nilikuwa ni lugha tukufu sana, naipenda sana mimi, na inaweza kawafanya wakajumuika vizuri na kirahisi na majirani kama Uganda, Kongo, Burundi, Tanzania, Kenya na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ikawa ni hamasa ya kwanza kabisa. Nikafikiria katika mstari huo nifanyeje mimi kama mwalimu. Na tulivyofika sasa wakati wa Rwanda kujumuika na hii jumuiya ya Afrika Mashariki, nikawa sasa nimezidisha bidii kwamba sasa huu ni muda, hii nafasi mwafaka kabisa nizidi kusonga na kusogeza Kiswahili mbele, kizidi kuenea Rwanda, kizidi kukua. Kiswahili ni kwa ajili ya utangamano na nchi zote. Wewe jiulize, kwa nini Umoja wa Mataifa kupitia UNESCO umetangaza tarehe 7 Julai kama siku ya Kiswahili duniani baba, duniani? Kwa nini sisi tusijifunze kutokana na hilo? Pili, Umoja wa Afrika mwezi tarehe 7 hiyo hiyo Julai mwaka huu wanatangaza rasmi Kiswahili kama lugha rasmi ya umoja huo, African Union. Kwa nini sisi hatuoni umuhimu wa lugha hiyo? Ndio Afrika Mashariki. Kwa nini Kiswahili kinakuwa lugha rasmi ya umoja ya Afrika, ya jumuiya yote hii, halafu Rwanda sisi tusione umuhimu wa Kiswahili? Njoo Rwanda basi. Kwa nini bunge la taifa Miaka 5 iliyopita sasa, kama sio 6 sasa, watangaze lugha hii rasmi. Sisi raia au wananchi wa kawaida au watu wengine wa Rwanda wasione umuhimu wa kujifunza lugha hiyo. Kwanza kipengele cha sheria kuingia East African Community ilikuwa ni kwamba nchi itakayoomba kuingia East African Community lazima watumie Kiswahili. Kwa hivyo nikaona sasa huu ndio mchango wangu wa kipekee na kwa kweli najivunia, alhamdulillah.